الحمد لله رب العالمين الذي نستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، وأصلح أعمالنا، وأحسن ختامنا. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من غضبك وسخطك والنار. اللهم اجعلنا من الموحدين. اللهم اجعلنا من الذين أعدت لهم مغفرة وأجرا عظيما. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, kaka na dada na masheikh zangu, insha Allah tukaribisheni tena kunako kipindi cha Tawhid. Tunaendelea ambavyo tuko katika Al-Walaa Wal-Baraa. Na wala tumesema kwamba ni utiifu, albarra kujitoa au kukata mawasiliano au uhusiano au ushirikiano na vitu vyovyote vile isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokuwa na utiifu kwa vyovyote vile kinyume na Mwenyezi Mungu. Na hapo wiki iliyoisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliona kwamba alwala walbarra inatoka katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ambapo utiifu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kisha katupa dini, maana yake lazima una utiifu katika dini, katutumia mtume, lazima uwe na utiifu katika mitume, kisha na utiifu kunako wanavyuoni wetu wema, ambapo pia tumepatia tunakuwa na utiifu nao, na pia tunakuwa na utiifu baina yetu wakati tunapoambizana mema na tunakatazana maovu. Na tukaona kwamba la ilaha illa Allah imekusanya aina mbili ambayo ni nafyu wal ithbat. Nafyu kukana, al ithbat kuthibitisha. Na katika kukana la ilaha, unakana miungu yote, hakuna Mungu wa aina yoyote yule yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Kisha unathibitisha kwamba aliyekuwa Mungu wa pekee, aliyekuwa Mungu astahili kuabudiwa ni Allah peke yake, kuna mwingine. Na Muhammadur Rasulullah unathibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ukiuthibitisha na ukishuhudilia, na wewe unakuwa miongoni mwa kwanza ambao wanapaswa kumtii na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika ile kukana ndio tunasema kwamba ni albarra, nakana miungu yote ile, na alwala ndio ile kuthibitisha, yani unathibitisha yani uungu wa Mwenyezi Mungu na utiifu wa Mwenyezi Mungu peke yake. Na tukaona katika mambo matatu unapashwa kuyafahamu. Namba moja ni wala li shar'i llah, unakuwa na wala au utiifu Kunako sheria ya Mwenyezi Mungu. Tunaona Mwenyezi Mungu atuambie katika Surat Al-A'raf, yani fuateni yale yaliyoteremka kutoka kwa Mola wenu, amri ya pili, na wala msifuate mengine yoyote yale kinyume na ya Mwenyezi Mungu. Yani kuwafanya kuwa mawali wenu watu gani yoyote ile, akiwa baba akiwa mama, ambapo ataleta mambo kinyume na Mwenyezi Mungu, mambo hayo hayafuatwi. Ndio amri tulipata hii. Sana maana yake lazima uwe na utiifu kunako amri ya Mwenyezi Mungu, na sio kwamba utiifu unatimia ukiwa unafuata amri ya Mwenyezi Mungu tu, hapana, pia na kukataa amri yoyote ile isiyokuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio kumekuwa na wala katika sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaona la pili, unakuwa na barra min hukmi aljahiliya, yani kukana, kujitenga, kukata uhusiano, kukata ushirikiano na hukumu ya kijahilia. Na hukumu ya kijahilia tumesema sheria yoyote ile isiyokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu ni hukumu ya kijahilia, hukumu iliyokuwa potofu, ni hukumu ya kijinga. Unaona, lazima ukataa. Tunaishi katika nchi isiyo kwa Uislamu, lakini pamoja na hivyo lazima ukutane na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na nia kwamba wewe unatamani uhukumiwe na hukumu ya Kiislamu, kwamba ndio hukumu pekee unaridhia, kama nyingine umewekwa yemo pia hauridhii. Tatu, barra min kulli dini ghairi dini al-Islam, lazima unakana, unajitenga mbali kabisa kiuhusiano, kiushirikiano na dini yoyote ile isipokuwa dini ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya Kiislamu pekee. Sasa hapo umekuwa wewe utiifu wako katika dini ya kwenye dini ya Kiislamu. Sasa na kukana napo Mwenyezi Mungu anasema wama yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbala inda Allah wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yani mtu atakayeleta dini yoyote ile kinyume na dini ya Kiislamu mbele ya Mwenyezi Mungu haikubaliwi kamwe katu, na hakika siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu mwenye khasara. Sasa je, kuna nafasi ambayo ya kufanya vitu katika dini vipi unaleta vitu kwa vya uzushi uzushi? Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa siku ya leo nimekutimizieni dini yenu. Ulikuwa mwaka wa 10 katika Hujjatul Wadaa, Mtume Muhammad akisema Arafa kwamba Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba dini imekamilika, yani hakuna nafasi ya kuleta mambo mapya ndani ya dini, kama Ibn Taymiyyah rahimahullah alisema kwamba dini al-Islam dinul mutawaritha, dini ya Kiislamu ni dini ya kurithi, sio dini ya kuja mtu kutengeneza mambo yako mapya. Ni qala Allahu qala rasul, qala Allahu qala rasul, sami'tu rasul, ra'aytu rasul, kana rasul. Hiyo dini almutawaritha. Tunaweza kusema kuna ijtihadi, kuna kiasi, hivyo vyote vinakuja kwenye kufanya ijtihadi. Jitihadi yao haitoki nje ya Qur'an na hadithi. Watapimanisha vitu kutokana na nini? Jitihada yao kuifahamu Qur'ani na hadithi. Ikiwa watafanya kiasi, watafanya kiasi vyao, vipimo vyao kutokana na Qur'ani na hadithi. Unaona? Sasa ndio kwamba ujue kwamba dini imekamilika. Sasa ikiwa una utiifu katika sheria ya Mungu, kisha unajitenga na unakana sheria yote isipokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu na dini yote isipokuwa dini ya Kiislamu, na una utiifu na dini ya Kiislamu na mitume wake na watu wa imamu ambao wamefungamana, wako wameshikamana sheria ya Mwenyezi Mungu, basi pako taa yao maadama wako katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa wanamtii Mwenyezi Mungu, basi na sisi kwa ajili yetu kuwatii wanavyuoni wetu. Na tukaona kwamba katika hii nafyu wa ithbat, yani alwala walbarra, lazima kuwe nafyu wa ithbat. Sasa nafyu Tukaona kwamba lazima ukane mambo manne na uthibitishe mambo manne. Sasa tukaona mambo manne ni muhimu sana kuyarudia hemo, kwa unapaswa kukana, unapaswa kukata mawasiliano nao, unakata uhusiano nao, unapata kukana yani aina yote ya hivyo mambo manne. Ya kwanza tukaona kwamba inaitwa al-aliha, viunguungu. Hivyo viunguungu ni kukata mawasiliano navyo, na tukasema ni nini hivyo viungu au hicho kiungu ni kitu gani? Umeona, tukisema kwamba ma qasadtahu bi shay'in min jalbi khairin au daf'i dharrin, ni kitu ambacho utakachokikusudia kinyume na Mwenyezi Mungu, kukusudia kwamba hicho kitu kinaleta kheri na kusudia kwamba hicho kitu kinaondoa shari. Ikiwa utakusudia hivyo, basi ujue kwamba hicho kitu umekifanya mkuu wa Mungu. Kwa hiyo usimkusudie mtu yoyote yule, usikusudie kitu chochote kile, usikusudie hali yoyote ile, isipokuwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aina yoyote peke yake. Na tukaona kwamba kitu cha pili kujitenga nacho ni at-tawaghit. At-tawaghit jamu taghut. Tawaghit ni wingi wa taghuti. Taghuti ni kitu gani? Man ubida wa huwa radin, yoyote atakayeabudiwa na yeye akaridhia, basi mtu huyo ni taghuti. Taghuti ni kitu gani? Mtu yoyote yule akaabudiwa naye ameridhia, basi huyo mtu ni taghuti. Na au rushiha lilibada, au kachaguliwa kwa ajili ya ibada akakubali, naye pia ni taghuti. Kwa hiyo unakata mawasiliano na taghuti, unakata nini uhusiano na taghuti, kisha hauna utiifu kwa taghuti kwa njia yoyote ile. Ndio jambo la pili la kukata. La tatu, andada. Andada ni kitu gani? Ma jadhabaka an dini lislam, ni kitu ambacho kimekuvutia kutoka katika dini ya Kiislamu. Yani kuliko kuona katika kinakutoa katika dini ya Kiislamu na wewe kikakuvutia kila kitu, ukakivutia na wewe unatoka, basi kitu hicho unakuwa umefanya kwamba kiko sawa na Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa hiyo unajitenga mbali nacho kwa ahli, watu wa hicho kitu, au fasi au ashira, familia yoyote ile itakuja kukutoa katika Uislamu. Umeona? Basi hicho kitu ukikifuata hali ya kuwa unajua, basi hicho kitu umekifanya ni andada. Ya nne ni arbaba. Arbaba ni jamu ya rabb, ni jamu ya rabb. Rabb maana yake ni mola, au mtu kumjalia kuwa mola. Kivipi? Tukue mtu gani? Tukasema kwamba arbaba man aftaka bimukhalafati alhaqi wa ata'tahu, yeyote atakayekupa fatwa, atakayekupa mafundisho yako kinyume na Mwenyezi Mungu ukayajua na wewe ukamtii kwayo, basi huyo mtu umemfanya kuwa arbaba, au kitu hicho kimekuwa ni arbaba. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo manne unapaswa kujitenga nayo, mambo manne unapaswa kukana kusudi utimize wa albarra, kusudi utimize nini? An-nafyi. Albarra yani kujitakasa kutoka mbali hicho kitu, kujitenga mbali nacho. Sasa leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda katika nafasi ya pili, na tunasema watoto wetu arbaatu umur, mambo manne unapaswa kuthibitisha. Na maana yake sasa unaingia katika wala, yani katika nini? Utiifu. Unapaswa kufanya nini? Kuthibitisha mambo manne. Albarra, yani kujitakasa au kujitenga au kukata uhusiano, ni mambo manne tumeyaona, unapaswa kuyakana. Al-aliha, viunguungu, at-tawaghit, venye kuabudiwa na wanani wa andada, na kufanya usawa au Kusawazisha kitu, unafanya kuwa na usawa kati ya hicho kitu na Mungu, na arbaba, watu ambao wanakuja kukufundisha mafundisho ya kinyume na Mwenyezi Mungu na ukatii, na halali ikawa haramu, haramu ikawa halali. Sasa unaokuthibitisha sasa ndio alwala ya kwanza, unaothibitisha ya kwanza kuwa na utiifu nacho alqasd. Alqasd, alqasd maana yake au kukusudia. Na kukusudia maana yake nini? Kukusudia maana yake ni kuendea au kutaraji au yani kukadimisha mambo yako yote, yani unafanya unamkusudia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukimchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unataka kuwa mtoto mwema kwa wazazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unataka kuwa mume mwema kwa mke wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unataka kuwa baba mzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unataka kuwa mama mzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani kila kitu inakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. An Umama al-Bahili, hadithi ilipokewa na Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimiminikie, alisema la yaqbalu Allah, Mwenyezi Mungu hakubali. La yaqbalu Allahu min al-amali, kutokana na vitendo, kitendo chochote kile Mwenyezi Mungu hapokei. Yani nusu ya kitendo, sehemu ya kitendo au kitendo chochote kile hakipokei, hakikubali. La yaqbalu Allahu min al-amali, kutokana na vitendo chochote kile hakikubali, illa isipokuwa. Unaposema isipokuwa, maana yake inakuwa illa, inakuwa ni adatu shart, inakuwa ni sharti, yani ya sharti ya kitendo kikupokelewa, sharti kusudi kitendo kifanye ni kipokelewe. La yakbalu Allahu min al-amali, Mwenyezi Mungu apokee kutokana na kitendo, yani illa isipokuwa ma kana, kitendo ambacho kitakuwa lillahi khalisa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiwa, yani mia mia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani maana yake nini? Kwa kwingine hadithi Mtume Muhammad anasema inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ni yani mtukufu, amesafika, hakubali isipokuwa kilichosafika. Kimesafika nini? Maana yake kitendo kimesafika kutokana na shirki. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ana aghna an shurakai min ash-shirki, yani mimi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sina haja, mimi ni tajiri, hakuna shida, hakuna haja, hakuna kuhitajika mshirika kwa njia yoyote ile. Man amila amalan, atakayefanya kitendo, fa ashraka fihi ma'iya ghairi, kisha kanishirikisha ndani ya kitendo na mwingine kinyume na mimi, taraktuhu wa shirka, nitamwacha yeye na mshirika wake na kitendo chake. Yani maana yake kitendo kinakuwa mulghi, hakikubaliwi. Umeona? Ndio katika ile hadithi ya Abu Umama al-Bahili, illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa kile kitendo kiwe ni kwa ajili, kimetekelezwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtughiya bihi wajhu, na kitendo hicho kiwe kimekusudia kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na hii tena hii hadithi tena, kwa sababu naingiza hivyo, ilikuwa sio fatia kiki, naingiza inakuja katika Ahli Sunna wal Jamaa. Unaweza Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu ana sura? Naam, Mwenyezi Mungu ana sura, lakini laisa kamithlihi shay, Hakuna kitu mfano wake. Wa huwa samiul basir, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na mwenye kuona. Sasa maana yake Mwenyezi Mungu ana sura, lakini sura kama yaliku bijalalihi, inayomstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siyo sura ya viumbe, siyo sura ya viumbe. Ahli Sunna wal Jamaa, na ndio itikadi iliyokuwa sahihi. Sasa maana yake kitendo kirudi nyuma, alqasdu, namkusudia Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu chochote kile hakikunufaishi chochote kile. Mfano mdogo, unaweza kukuta wanadamu tunakuwa tuna watu wenye kulalamika sana. Unamwendea mtu fulani, bwana, mimi nakwambia wallahi siku hizi zimekuwa mbaya sana. Msamo mdogo tunasemaga sana, mwaka mbaya sana bwana. Mimi nakwambia shekhe, mambo yameelewa vibaya bwana, mimi sijui nimemkosea nini Mungu bwana. Hapo wewe unakwenda kumshtaki Mwenyezi Mungu kwa huyu kiumbe dhaifu, atakusaidia nini? Atakusaidia nini? Unakuwa na subira, lazima uwe na nini? Na subira, kwa sababu Mola wako amekutayarisha. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, wewe sasa unakimbilia kumshitaki kwa mja, hiyo ni kosa kubwa. Unapaswa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila mshirika. Usimshitaki kwa mtu, hapana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yu'dhini ibnu Adam, ananiudhi mwanadamu. Mwanadamu kwa sababu gani? Mwanadamu anatukana dahr, anatukana dahr. Dahr maana yake wakati, wa ana dahr, na mimi ni wakati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yani uqallibu al-layla wan-nahar, yani na zinapishana usiku na mchana kwa amri yangu yani amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio utukane wakati, mwaka mbaya, usitukane hivyo ndugu yangu. Sijui mwaka mbaya, sijui siku mbaya, sijui nyakati mbaya, sijui na haya yote achana nayo. Unamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa katika wale watu ajaba amru almu'min, ni maajabu sana, maajabu amri ya mwaminifu. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote ni khairi. Umeona bana, in asabahu sarra, anapofikiwa na hali nzuri, shakara fakana khairan lah, anamshukuru inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu darra, na ikifika hali ngumu, sabara fakana khairan lah, anasubiri inakuwa ni khairi kwake. Sasa wewe mkusudie Mwenyezi Mungu. Ukipata majaribio mkusudie Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka kitu mkusudie Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpenda mpende kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahih al-Bukhari, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yakiwa kwa Muislamu basi ameihonja utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake anawapenda hakuna mfano wake. Wa alla yuhibba almar'a illa lillah, na hatompenda mtu yoyote ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La subhanallah. Umeona bana? Yaani ukipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukikataa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtoto mwema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mume mwema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mke mwema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vyote unafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'alluq ibadataka billahi wahda, yani ibada yako yote uijalie ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia hii, nimekumbuka aya Mwenyezi Mungu anasema qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, au kujitolea kwangu, wa mahyaya, na kuishi kwangu maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Inatosha, la sharika lah, asipokuwa na mshirika katu katu. Yani mambo yoyote ya kuwa swala, kujitoa, kuishi mpaka kufa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, basi wewe ibada zako zote, vitendo vyako vyote, kutaraji kwako kote, kufanya wema wako kwa wote, unataka shakhsia, unataka kwa yako yote iwe kwa ajili ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu, ukitegemea tegemea Mwenyezi Mungu, yani ukitaka ni hifadhi, hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Yani vyote hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio amri ya kwanza, alqasd. Ama ya pili at-ta'zim. Ya pili at-ta'zim, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih bismi rabbikal azim, unamtukuza Mola wako aliye Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutukuza ni nini? Kutukuza, ukienda kumtukuza mwanadamu mambo yote atakayosema ni uongo. Mwambie wewe ndio baba wa baba, sijui wewe hakuna mwingine. Hayo yote uongo. Wewe baba wa baba, kuna wengine kabla yako, wewe tu hakuna mwingine, uongo. Nilikuwa bilioni 6 za watu na kuna watu bora kuliko wewe. Ukiwa tajiri kuna tajiri zaidi yako, ukiwa na elimu kuna elimu zaidi yako, sijui wewe ndio wewe. Mambo yote uongo mtupu. Lakini unapomtukuza Mwenyezi Mungu, unamtukuza Mwenyezi Mungu. Hakukuomba wewe uweze kusema mambo ya uongo, kujizulia, kutoa kichwa chako Mungu sijui vile. Mtukuze kama alivyojitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapomtukuza Mwenyezi Mungu maana yake unakiri tu, unakiri kwa sababu yani sifa zake Mwenyezi Mungu sio sifa kwa sababu utamsifia, sio kwa sababu utamtukuza utukufu wake, sio kwa sababu utamtukuza. Hapana, sifa zake ziko pale pale. Mwenyezi Mungu alikuwa ni muumba kabla hajaumba. Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kuruzuku kabla hajaviumba viumbe viruzuku. Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kuzungumza kabla hajatupa wahi, na atakuwa ni mwenye kuzungumza hata baada ya hapo. Kwa sifa zake ni azali, hazina mwanzo wala hazina mwisho. Subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi amma yaqulun. Mwenyezi Mungu atakasika katika mambo ambayo wanayozungumza. Subhanallahi amma yatafakkarun. Mwenyezi Mungu atukuka na mambo wanadamu tunaowafikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukuka. Ndugu yangu Muislamu, kwa sababu gani unapaswa kumwadhimisha na kumwadhimisha Mwenyezi Mungu, kumtukuza bora zaidi kama ile Mtume alivyokuwa anazungumza sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisema, anasema katika sijida, imekuja katika hadithi, katika sijida anasema, hakika Mola wangu sintokutukuza vyema ila isipokuwa kama vile ulivyojitukuza wewe mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama utakavyomtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaweza kumtukuza isipokuwa kwa yale tumeambiwa. Basi unamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtukuza, maana yake kukiri, ya Rabbi wewe ndio muumba. Ni kweli ni muumba. Ya Rabbi wewe ndio mtoaji, ndio mtoaji. Ya Rabbi wewe ndio kutawala mambo, ndio huyo. Yaani wewe ni kukiri, ukikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile unasema ana Abdullah, mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Ukipenda ukubali uko mtu wa Mwenyezi Mungu, ukatae uko mtu wa Mwenyezi Mungu. Kama ante ukubali sikubali, mja mtumwa. Sasa unaposema mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, umekiri wewe uko na unamkiri Mwenyezi Mungu, anta rabbul alamin, wewe ndio Mwenyezi Mungu, umekiri kwa sababu wewe ni Mwenyezi Mungu. Maana hata Mwenyezi Mungu mtaje Mwenyezi Mungu, mkumbuke kwa sifa zake, mkumbuke kwa vitu alivyoviumba, mkumbuke kwa vitendo vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni at-ta'zim. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitizama alivyokuumba, akatizama kakuweka kwenye ardhi, ardhi ni kubwa kuliko wewe, ardhi ina mambo mengi kuliko wewe, lakini kakuweka hapo, umeishi. Tizama juu yako, akaweka viumbe vikubwa, ukivitizama ni zaidi yako wala hata huvioni. Yaani Mwenyezi Mungu akakuweka katikati ya dunia ni kubwa zaidi yako, kisha kupa na mbingu ni kubwa zaidi yako, na hewa ni kubwa zaidi yako. Yaani vyote anakuonyesha wewe ni mtu mdogo, ingia jidhalilishe mbele ya Mwenyezi Mungu na uone utukufu wa Mwenyezi Mungu, basi ukiri mwa kusema subhana rabbiyal azim. Usio kama Firaun ana mbele ya watu, ana rabbukumul a'la, yeye anasema rabbukumul a'la, na Mwenyezi Mungu akamkomesha vipi? Anaangamizwa na maji na kila siku. Mtu ambaye alikuwa anaendako na uoga ndio unamzamisha kule. Umeona? Sasa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani utukufu kwa kutizama viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kisha unamsema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeniumba, Mwenyezi Mungu umenipa. Kumbuka kwanza neema moja, vile vitu Mwenyezi Mungu aliviumba vikawa vikapatikana, Milki ya Mwenyezi Mungu. Na vile vyote Mwenyezi Mungu havikusababisha havikuwa, vyote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Havikuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu akiviruhusu visiwe, na vilikuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu aliviruhusu viwe. Yaani ni vyote vina vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Sasa jifikirie mwana. Jifikirie, hii leo unaweza kulia kwa sababu ya njaa. Hii leo unaweza kulia kwa sababu ufakiri. Hii leo unaweza kulia kwa sababu sijui maumivu fulani. Hii leo unaweza kwa sababu ya nani ya ugonjwa. Hii leo yani mambo mengi. Lakini jifikirie, je, Mwenyezi Mungu asingekufanya wewe ukawepo, ungevuta hiyo oxygen? Ungetembea, ungeenda na pale popote, ungekula vyakula vipenda? Hapana. Hiyo neema pekee yake ilikuwa inapaswa kusema ya Rabbi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wewe ni mtukufu, Mwenyezi Mungu wewe ni mkarimu, Mwenyezi Mungu wewe ni mkarimu. Anajua. La pili, dhambi zote kubwa kubwa. Unaona kama mfano mtu mwanadamu unamwamrisha kitu anafanya kinyume, unamwambia lazima kwamba kufanya hivi, anafanya kinyume. Wewe sio kwamba kufanya, anafanya kinyume. Kwa mwanadamu atakufuta. Lakini na Mwenyezi Mungu, dakika moja tunazungumza watu wanazini, dakika moja tunazungumza hivi watu wanafanya liwati, dakika moja tunazungumza watu wanaiba, dakika moja tunazungumza watu wanaua. Hii tunazungumza yanakuta madhambi yote yanafanyika. Ona sasa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, tazama huruma yake ukiiona. Pamoja na madhambi yote Mwenyezi Mungu anatuacha, anakuacha wewe mwanadamu. Tunamwacha usiku na mchana, lakini anakuambia mja wangu, anakupa mimi ni Mola wako. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe kiumbe changu, ni kitu gani kimekupumbaza mpaka ukamsahau Mola wako mkarimu kakuumba, alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka faadalaka, na akakulinganiza, fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura ambayo amejichagulia mwenyewe akakupa, akakutengeneza. Alafu leo hii tumekuwa na mandevu ndevu, leo hii tumekuwa sijui urefu urefu na nini nini, uzuri uzuri, kutizama kwa nini yote tunaanza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hivi vinapaswa kufanya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kukiri kwa ukarimu wake, na kukiri kwa rehema zake, na kukiri kwa utukufu wake, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amri ya kwanza, mkusudie Mola wako Subhanahu kwa kila jambo, jambo lidogo lizuri, muombe Mwenyezi Mungu yale yeye unayo na yeye hauna, yote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, muadhimishe Mwenyezi Mungu Subhanahu, mtukuze Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mtukuze Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili upate kumshukuru. Ukitizama utukufu wa Mwenyezi Mungu itakupelekea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, unapaswa kushukuru, unapaswa kuwa mtiifu katika kufanya nini? Katika kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika utukufu wake unakuwa mtiifu. Sio kama migubari, yani inajifanya kwamba inauona utukufu wa Mwenyezi Mungu inaukana, inauona ukubwa wa Mwenyezi Mungu inaukana. Jambo la tatu, ndugu yangu Muislamu, almahabba, almahabba, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitizame, unampenda sana mama yako, unampenda sana baba yako, unampenda sana mke wako, unampenda sana mume wako, unapenda sana watoto wako, unapenda sana mali zako, unapenda sana nyumba yako, unapenda sana vipando vyako, unapenda sana kila kitu unapenda. Suala, nani kavikupa? Allah. Kwa namna gani unavipenda zaidi unavyompenda mwenye vikupa? Pumbavu ulikuwaje? Tena unaipenda mali sana zaidi unavyompenda Mwenyezi Mungu. Na Mungu amekupa mali. Unampenda baba yako sana zaidi unavyopenda Mwenyezi Mungu amekupa baba. Jifikirie wakati wa umezaliwa, ungezaliwa katika hali ambapo hakuna watumishi. Mungu akakupa watumishi, hauwalipi. Hauwalipi. Wewe unazaliwa pamoja, umepa na tabu ya miezi 9, mama kahangaika katapika, baba hakulala wakati mama hakulala, si baba analeta uji, uji na sukari, anambia sukari ni nyingi, kaleta sukari na uji. Baba anaamrishwa kula chakula kisicho na mafuta, Juu ya mambo yote hayo, alafu unazaliwa umewapo tabu. Ilikuwa wewe ufike kwanza kukanyage kukucharaze mikwaju, lakini unafika wanafurahia, kisha wote wanakuwa ni watumishi wako bure bure. Mungu anakupa mama bure, kunyonyesha bure, maziwa bure, baba atumika bure, vyote bure, vyote bure. Kisha leo unakuja kupenda hivi vitu ambavyo umekuta duniani. Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika tumejalia vitu ambavyo viko kwenye ardhi ni pambo la dunia. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ile nani atakayefanya vitendo vyema. Na vyote sio vyako. Dhahabu umezikuta hapa, hivyo vyuma umetengeneza magari umevikuta hapa, umeona bana, hata watumishi wako wazazi umewakuta hapa, Mungu akutayarishia. Na siku ya kurudi na kwenda wewe peke yako. Sasa unaona ni akili iliyoje, ni usawa ulioje wa kuupenda vitu kuliko yule aliyekupa hivyo vitu. Maana ndio maana ulikuwa unapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wazazi wanapata faida ya wewe kumtii Mwenyezi Mungu, ndio wanapata faida, wanapata mtoto mwema. Mtoto anakuwa mwema kwa sababu ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuwa na rafiki mwema kwa sababu yani ya Mwenyezi Mungu, amempa rafiki mwema kwa sababu huyo ni kiungo Mwenyezi Mungu, ni miliki ya Mwenyezi Mungu, kakupa rafiki mwema. Sasa inabidi umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu aliyekupa hivyo vyote. Na ndugu yangu Muislamu, nataka utizame kidogo, ingalau unataka utizame vile Mwenyezi Mungu anavyokupenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda, vitu ambavyo maisha yetu yanategemea zaidi sana, maisha yetu hayawezi kuwa isipokuwa kwavyo, hata wewe mwenyewe hakukuamini kwavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyul Qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye milele daima na daima, Mwenyezi Mungu ambaye hauchukuli na usingizi wala kusahau, hakukuamini vitu ambavyo maisha yako yanategemea. Roho inaposimama kupiga, mwanadamu hufariki, na mimi na wewe tunasinzia. Mwenyezi Mungu aichunga roho isisimame, inatumika kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Nijifikirie ndugu yangu mwanadamu, ingelikuwa wewe ndio unapaswa kuroho kupiga, lazima ujipige kwenye mbavu. Ungejipiga mara ngapi? Ungetoboa matundu mangapi kwenye kifua chako? Ingefika wakati unachoka kisha unakufa. Hiyo neema, roho inapiga kwa amri ya Mwenyezi Mungu, chini ya uchungaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ingelikuwa wewe mwenye kuchunga, wewe ungechoka, dhaifu, kisha utakufa. Utapiga mpaka utachoka, utajipiga, utaweka matundu, utaumiza mapafu na vyote, utakufa. Mungu hakukuamini kwa damu ikisimama kutembea mwilini mwanadamu unakufa. Ifikirie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka wewe ndio uitembeze damu mwilini, ungekuwa unapiga Biblia mingapi kila siku? Ungefanya nini? Damu inatembea mwili wako kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ona Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Oxygen, hii hewa tunaivuta. Jifikirie kwamba serikali yoyote ingelikuwa iko na access ya kwenye oxygen, watu wangapi wangekufa? Tazama maji, unaona maji? Hakuna na hiyo, hakuna hukuma ya serikali duniani inatengeneza maji, inatoka kwa Mungu. Lakini ona vile imekuwekea kontena. Sasa ifikiria kwamba ungekuwekea kontena ya oxygen, ungekufa, watu wangapi wangekufa? Hakumpa yeye wala weye wala nani.
Mwenyezi Mungu akuletea oxygen wewe, umeme wa ndani ya mwili. Sifikirie kwamba tungekuwa tunakwenda kuchomeka kamba kwenye umeme ili kuchaji mwili yetu. Sasa tazama, yani vitu vingi vya kufanya, lazima umpende Mwenyezi Mungu. Na ukiona kama umpendi Mwenyezi Mungu, basi ujue wewe imani yako hamna. Kuna unafiki utowemo, kuna ugonjwa utowemo. Unakaa fasi ambapo wanamtukana Mwenyezi Mungu, wewe unakaa unasikia wewe usigonje kusema tena hivyo bwana, sio vizuri bwana. Unakaa pale pale, toka. Mbona wakimtukana mama yako unasimama? Mbona wakimtukana mke wako unasimama? Wakitukana watoto wako unasimama? Wakitukana watu wote unasimama? Sasa unaona watu wanachukua aya za Mwenyezi Mungu wanazichezea shere, wanazungumza zungumzia shere maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha na wewe unakaa tu. Una wivu gani wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa minan nas, miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanajifanyia vitu vikuwa yani wanasababisha wamefanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu, wayuhibbunahum ka hubbillah, na wanavipenda kama wanavyopenda Mwenyezi Mungu, yaani wanampenda kama vile mapenzi ya kupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo wamekufuru watu namna na Mwenyezi Mungu atukinge tusiwe miongoni mwao. Lakini Mungu akasema walladhina amanu, na wale watu wenye kuamini, ashaddu hubba lillah, mapenzi yao ni makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tazama sahaba Sheikh, ingelikuwa kuswali tu kuna tuingiza peponi, basi masahaba ilikuwa inatosheleza. Ni sahaba wamefia hizi tofauti ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaweza kujifikiria una mapenzi kiasi gani na Mungu Subhanahu. Na ukitaka kumwamini mwingine kipimo, wewe angalia mke wako akija kuambia nipe bank card, utampa na pin number, lakini akija mtu mwingine utamwambia sikupi pin number. Sasa je, unaona kweli unamwamini Mwenyezi Mungu ala akali kama unavyomwamini mke wako, kama unavyomwamini nani, unavyomwamini wazazi wako? Kwa uaminifu ni bora zaidi, wanamwamini zaidi Mwenyezi Mungu zaidi ya hapo. Kwa uaminifu wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi ya hapo. Jambo la tatu, la kwanza alqasd, mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chochote kile utakachokifanya, maneno utakayoyasema, vitendo utakavyofanya, muamala utakaofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, chukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, saidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fundisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Muombe kheri, muombe Mwenyezi Mungu. Muombe akulize shari, muombe Mwenyezi Mungu. Mtegemee Mwenyezi Mungu, mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, at-ta'zim. Ndugu yangu, ni mambo mengi kusababisha unamwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'zim, mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Israiliyati wanasema kwamba Musa alayhi salam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, akasema ya Rabbi, vipi nitakushukuru? Walisema fashkuruni fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, yani nikumbuke, yani unishukuru wala usinikufuru. Na Musa alayhi salam katika historia yake hizo akasema, ya Rabbi, sasa mimi nitakushukuru vipi? Yani katika neema umeweza nipa, nitakushukuru aina gani? Maana neema kubwa, sio nitakushukuru namna gani? Ndio akamwambia Musa, la in shakartani la in dhakartani shakartani wala in nasitani kafartani. Musa, ukinikumbuka basi umenishukuru. Ta'dhim, azim, sabbih Allah, la ilaha illa Allah. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Qaf, walbaqiyatu as-salihatu khairun min indika rabb, walbaqiyatu as-salihatu khairun. Na albaqiyatu as-salihat katika tafsiri wanasema ni kwamba ni kusema la ilaha illa Allah Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hapa ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ingalau kula, kunywa, kupanda kipando, kwenda, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tatu, almahabba, mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mapenzi ya kwenye Mwenyezi Mungu nampenda kwa kusema jalla jalalu, ikiwa kwenye vitendo haufanyi, hapana, sio hivyo Sheikh. Mpende Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumbuka kwamba Allah kakupa vyote hivyo, yeye ndio kavikupa. Sasa ole wako ukipenda vitu kuliko yule aliyekupa. Namba 4, alkhawfu warraja. Alkhawf, kuogopa, warraja, na kutegemea. Yani kutegemea, kuogopa na kutegemea. Wewe unakuwa hauogopi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaogopa ni Mwenyezi Mungu na unaogopa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unamtegemea ni Mwenyezi Mungu peke yake, na umtegemee yoyote kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inakuwa vipi khawf? Alkhawfu ni pale kwa watu wema. Namba moja, kwanza unaokopa hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaokopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu akuhesabie. Hilo liokope kabisa, kwa sababu hesabu Mwenyezi Mungu ni nzito shekhe, nzito, hesabu ambayo haiachi neno, haiachi kitendo, isipokuwa imenukuru saa na wakati, ni kwa nini na ukamfanyia nani, na wakati huo tutakumbuka viko pake. Mpaka wengine laitani lam uta kitabi, wanasema ingelao tusingepewa vitabu, wala adri ma hisabi, wala nisijue hata hisabu yangu, lakini hesabu iko pale shekhe. Hiyo ni kwanza, ni hofu ya kwanza. Okopa, okopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na unahesabiwa shekhe. Na kila siku tamani kuwa miongoni mwa watu wataingia peponi bila adhabu wala hisabu, kwa sababu kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa sio jambo lepesi. Kusimama mbele ya faalu lima yuridu, anafanya nalo kilitaka. Yasal wala yusal, anauliza haulizwi. Yahkumu lima yuridu, anahukumu yale anayoyataka. Maliki yaumiddin, mfalme peke yake siku ya Kiyama. Kwanza hiyo okopa hiyo, hiyo okopa kabisa. Namba mbili ya kuokopa ni wakati ambapo umefanya kitendo kizuri. Unafanya kitendo kizuri, ukimaliza unakuwa unaogopa, huenda kitendo changu akipokelewa. Sasa kitendo kingine unataka kuifanye bora zaidi, na ukikimaliza unaona labda huenda, kwa sababu huna garanti kwamba kitendo kimepokelewa, huna garanti. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasahau sahaba aliyofariki, nasahau jina lake alipofariki, basi kwa sababu alikuwa Mtume Muhammad kwa anampenda na alikuwa mtu wa tabia nzuri. Kisha sahabia mmoja mwanamke akasema, hakika wewe ni mtu wa peponi bwana. Mtume akakasirika, akaangalia kama nani alikwambia hivyo? Nani kakwambia hivyo? Garanti Sheikh, usiwe na garanti. Ni mwenye kujifanyia garanti kwamba ameokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu? Hakuna, isipokuwa wale wanani makafiri, wale wenye hasara ndio wanajipea garanti. Lakini ndugu yangu Muislamu, usijipe garanti. Unafanya kitendo unaokopa, huenda umefanya makosa, unajua hukukubaliwa, fanya kingine unakifanya bora zaidi. Wengine watatu, wakati unafanya maasi unaokopa kukutana na Mola wako na una maasi yale, unaharakia kutubia saa hiyo hiyo, kwa sababu sekunde za kufuatia sio zako, wakati wa kufuatia sio wako, usiku sio wako, kama kwa usiku mchana sio wako. Ndio maana Mtume Muhammad akamwambia Abdullah ibn Umar, Akamwambia fa idha amsayta fala tantadhir, fa idha asbahta fala tantadhir masaa, wa idha amsayta fala tantadhir sabah. Usingojee ukiamka, usingojee jioni, bali kama jioni ni yako, na ukifika jioni usingojee asubuhi, nawe kwambia kama asubuhi ni yako. Ndugu yangu, unaogopa kwanza, ogopa kusimama hesabu ya Mwenyezi Mungu, consequences ya adhabu yake ni hatari. Pili, unaogopa nini? Unaogopa wakati umefanya kitendo, je, Mwenyezi Mungu akipokea au vipi? Haujui. Sasa unabidi ufanye kingine bora zaidi. Siku hizi tunafanya sadaka, mtu anakuja kama shekhe nisaidie, anamwambia unampa. Asubuhi yake akamwambia wewe jana simekusaidia bwana, wewe vipi? Shekhe huyu bwana amekuja kukuomba, mpe, ni bora kwako shekhe, mpe, na wala usimuulize, mpe, kwa sababu kama hatapatikana masikini sadaka hazitolewi, hautapata nafasi ya kufanyia ibada shekhe. Hii mtu mfanyie wema, unajifanyia wewe, sio mfanyie yeye, unajifanyia wewe. Mpe sadaka kwa kujifanyia wewe wema, msaidie mtu kwa kujifanyia wewe wema. Umeona kwa sababu ogopa siku hiyo. Wayut'imuna at'ama, wayut'imuna at'ama, na wanalishiza chakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miskinan, masikini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wale ambao wametekwa katika wale nani mateka ya kivita. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulishizeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo hicho kitu, wala shukura, wala shukurani hatutaki. Inna nakhafu, hakika tunaogopa, min rabbina yawman abusan qamtarira, siku ambayo ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa iko dhahiri. Shekhe, hiyo kumbuka, yani ogopa. Ukiona mtu ni sadaka unakuwa wa kwanza, na mtu akiomba sadaka inakuomba kwa ajili, yani unasikitika kuona haukupata kitu cha kumpa. Weka nia ya Rabbi, ningekuwa kwa ningempa, Mwenyezi Mungu anakulipa. Lakini sio una sadaka zinatolewa unacheka tu. Shekhe, kama hauna kitu weka nia, Mungu atakulipa kwa nia yako. Hii ni sasa kwa hofu. Ogopa, ogopa, ogopa kwanza, sio kukutana na Mungu mbele ya Mola wako hesabu, ogopa zile adhabu. Namba mbili, ogopa amali unapozitenda huenda sikupokelewa, unakuwa unatafuta nyingine, kwa ni mwenye kutafuta hizo kheri uzifanye. Tatu, ogopa kukutana na Mola wako kuna zile dhambi kabla hujatubia. Usikubali ukafumba macho hujatubia. Nne, arraja. Hii arraja, hii arraja ni kutaraji. So unapomuomba Mwenyezi Mungu, unamwomba Mwenyezi Mungu as-Sami'ul Basir, anakuona anakusikia. Allah la yakhfa anhu shay, hakuna kitu kinajificha kwa Mwenyezi Mungu, fi samawati wala fi ardhi, popote pale anakusikia, anakuona, anakuona. Sasa unakuwa na hope Mwenyezi Mungu atanisikia, atanijibu. Sometimes mtu anaomba jibu, ya Rabbi naomba jibu, hapewi. Unaona haikuja. Wewe ukiwa uko mwaminifu, jua kama umejibiwa. Mwaminifu dua yake haiendi kombo, haiendi kombo. Usije ukaona hakujibiwa ukafikiri kwamba hukujibiwa, kuendelea muombe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kafiri anapoomba dua huwa namba moja, Mwenyezi Mungu atamjibu alichokiomba wakati ule au baadaye kidogo, au Mwenyezi Mungu atamuondelea difficulty, hali iliyokuwa ngumu. Yeah. Wewe Muislamu unapoomba dua, namba moja, Mwenyezi Mungu anakujibu iwe umevyoomba wakati huo au baadaye, au anakuondolea kitu ambacho kilikuwa ni musiba, kitu ni hali ngumu, anakiondolea Mwenyezi Mungu, au anakuwekea siku ya Kiyama. Watu siku ya Kiyama wataona kwamba waambie ni yako, ya Rabbi sio mali zangu, bana hii ni yako, ama ya Rabbi sio zangu, mimi sijui hizi. Waambie zile dua ulikuwa ukiomba hizo, atasema ya Rabbi, kwa nini haukusimamisha dua zote? Umeona bana, wewe ukiomba unakuwa una uhakika Mungu atakulipa, una hope. Yaani wewe uko na hope kabisa, yani utaraji Mungu atakulipa. Unamwabudu Mwenyezi Mungu, una hope kama amekubali.
Sasa inakuwa ni kama vile mabawa ya ndege mawili, la kulia na la kushoto. Sheikh, la kulia inakuwa ni arraja na kulia inakuwa ni khawf, khawfu wa raja. Ikikatikana nani winga moja, nani katikana nani winga nani katikana na bawa moja, ndege hairuki shekhe. Sasa ndio maana unapaswa kuwa na zote. Kwa nini? Ukiogopa sana tu basi itafikia mwisho utachoka, utaacha. Na ukiwa unatarajia tu basi wewe itafika mpaka wewe inakuwa ni hofu, kila vitendo vyote umeviacha. Na ndio maana Abdullahi sahaba radhiallahu alayhi Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh radhiallahu anhu, ya Muadh, akasema labbaik wa sa'daik, atadri ma haqqullahi ala al-ibad, unaijua haki Muadhi? Na nyingine wanakwambia, na nyingine hadithi akamwambia mara tatu, akasema labbaik wa sa'daik, anaitika ya Rasulullah. Akamwambia unajua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, hakika Mwenyezi Mungu na mtume anajua. Akamwambia haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake kwamba waja wake wamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Akamwambia tena ya Muadh, akasema labbaik wa sa'daik. Muadhi akaitika, akamwambia atadri, unajua haki al-ibad ala Allah, haki za waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizojikubalisha kwamba atawapa, unazijua ya Muadh, unajua hiyo haki? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume ndio wenye kujua. Akasema nini? Alla yu'adhibahum in fa'alu dhalik, kama Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu hata waadhibu ikiwa watafanya hivyo, ikiwa watamwabudu bila kumshirikisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuadhibu. Ona huruma Mwenyezi Mungu kwa waaminifu. Siku ya Kiyama ataitwa mja ambaye akamwita, na hadithi inasema kwamba itakuwa kama vile kanafasi ka secret pale, kama vile kwenda kugusa nafasi kuona jifungiana pale. Anamwambia unajua hii dhambi hii, unaikumbuka hii dhambi ulivyoitenda? Kwamba ameamrisha malaika wanakusanya hizi dhambi ndogo ndogo. Anambia unajua dhambi hii? Anasema naam ya Rabbi, najua hii, na hii nayo, na hii naijua ya Rabbi, na hii nayo, na hii naijua ya Rabbi, wama hii nayo najua ya Rabbi. Basi anaanza kutetemeka, anasema ya Rabbi, sasa hivi madhambi madogo madogo, yale makubwa kila nimeisha. Sasa Mwenyezi Mungu hayataja yale makubwa, anamwambia wewe tulikustiri duniani na leo tumekusamehe, nenda ni peponi bwana. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana unapaswa kuwa na taraji. Na ingine nakwambia mwanadamu watatizama swala zake hamna, tuweka sadaka zake hakuna, weka nini zake mbovu zote, yani zote lazima aende motoni. Atatizama kulia na kushoto, mbele yake anaona ni moto. Basi amesha kata tamaa, anaona kama yani mtu wa moto anaenda. Basi Mwenyezi Mungu anaambia bwana, uko na jema kwetu. Akamwambia jambo jambo, mbona leo tunajua hamna. Ndio wanakuambia watatoa bitaka imeandikwa la ilaha illa Allah. Shekhe kalamu imeandikwa la ilaha illa Allah, kitambulisho la ilaha illa Allah kinaokoka katika mizani. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kizito kuliko jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo yote ni sababu nyingi ya kumtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa ndugu yangu Muislamu, umtarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufahamu ya kwamba wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa la illa hu, ikiwa wewe kuna nani itakacho yani, hali ngumu, hali nzito, baya litakalo kushika, jua kwamba hakuna kuliondoa illa hu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. La ilaha illa Allah ya subhanallah. Allahumma aktubna min ash-shahidin, Allahumma faktubna ya rabbal alamin min al-mu'minin ya rabbal alamin. Tena nasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa in yuridka bi khairi, na hakika Mwenyezi Mungu akikuletea khairi katika fadhila zake, sasa fala radda li fadlihi, hakuna atakayezuia fadhila yake, hakuna hata mmoja. Nikumbuka katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa'lam, jua, wala in ijtama, yani wala ummati ijtama au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu wote wa umma wote utajumuika ala an yanfa'uka, ili wakunufaishe, bishai'in, kwa kitu chochote kile, lan yanfa'uka, hawatokufa kamwe, illa bishai'in, isipokuwa kwa kitu qad katabahu Allahu lak, kila Mwenyezi Mungu ashakuandikia ni chako, basi watu wakusanyika watakuleta hata mmoja, hata kama hakuna itakuja, itakuja. Ndio Luqman alimwambia mtoto wake, akamwambia, mwanangu, ikiwa pako punje iko baina ya ardhi na mbingu kwenye jiwe huko, basi Mwenyezi Mungu atakuletea, hutokufa bila kuila, utaila, atakuletea, utaila. Na akamwambia wa in ijtama'at, wakikusanya, ala an yadhuruka, kushindwa kudhuru, bishai'in, chochote kile, lan yadhuruka, na hawatokudhuru kamwe, illa bishai'in, isipokuwa kitu qad katabahu Allahu alayk, kitu ambacho Mwenyezi Mungu kuandikia kwamba kitakusibu, basi kitakusibu. Ndio maana unasema qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakitugusi kitu, hatuathiriki sisi, hatudhuriki na kitu isipokuwa kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika juu yetu. Huwa maulana, yeye ndio Mola wetu. Sasa mtegemeeni wenye kuwategemea, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, haya ndio mambo manne. Ya kwanza, mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yako yote, ibada zako zote, na kujitolea kwako kote, na kuchinjo vyako vyote, na mkusudie Mwenyezi Mungu yani kwa maisha yako yote, na mkusudie Mwenyezi Mungu mpaka na kifo unakutana ni yeye. Uishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ufe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Namba mbili, at-ta'zim. At-ta'zim, muadhimishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa neema ya kumwadhimisha ni kujua uwezo wake kwako. Fa'alu lima yuridu, anafanya anachokitaka wakati anaoutaka, aina anayoitaka, nafasi anayoitaka, bila kila kitu chochote kila kuja kuzuia. Muadhimishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna nafasi ya kukimbilia isipokuwa kwake. Mwogope Mwenyezi Mungu, mkimbie, mtukuze Mwenyezi Mungu, tizama utukufu wa Mwenyezi Mungu, tizama ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ujue. Na ukisha ujua, basi wewe tenda amali njema ya kuweza kukuokoa usije ukaanguka katika justice yake. Tatu, almahabba. Ndugu yangu Muislamu, Mungu ndiye kakupa yote. Mungu ndiye kakupa wazazi. Huyo mke wako mzuri ndio Mungu kamkupa, mume wako mzuri Mungu ndiye amemkupa, watoto wako wazuri Mungu ndiye amewakupa, hiyo hali unayo Mungu ndiye ameikupa, maisha Mwenyezi Mungu kayakupa. Usipende maisha zaidi aliyokupa, usipende mali zaidi aliyekupa mali, usipende nguvu zako zaidi ya aliyekupa nguvu, wala usipende vitu yoyote, wazazi, wala nchi yoyote na kitu chochote kile, na wewe peke yako. Yani mpende Mwenyezi Mungu zaidi unaopenda hivyo vyote, kwa sababu yeye ndiye amekupa hivyo vyote hivyo. La nne, alkhawfu warajaa. Mwogope Mwenyezi Mungu, okopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, okopa na kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, okopa hisabu ya Mwenyezi Mungu, okopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kila usijigarantii, usijipe dhamana ya vitendo umetenda ukajiona kama wewe umetenda. Okopa, kwa sababu hujui kama imepokelewa, ndugu yangu, hujui kama imepokelewa, isipokuwa umuokope kwa kutafuta lingine jema unafanya kila siku. Tatu, ndugu yangu, usilale na madhambi. Ndugu yangu, usitende dhambi ukapanda gari ukaondoka. Ndugu yangu, usitende dhambi ukaona kwamba wewe unalala umesinzia kabla hujafanya tauba, kwa sababu hujakutana na Mola. Ukitakutana na Mwenyezi Mungu atakuuliza. Kisha tarajia Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona, mkarimu, na ukarimu wake hauwezi kufahamu kwa akili yetu. Utafahamu kisha kidogo tu, kidogo tu, kitu kidogo. Fahamu yetu ni ndogo sana, Ukarimu wake unataka kujua, wewe chukua vile watu wanamwacha siku na mchana, basi anawacha wanaishi mpaka siku yao. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pale. Ukimuomba, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibu. Una imani kama utajibiwa. Ukimtegemea, mtegemee Mwenyezi Mungu, ujue kama Mwenyezi Mungu ni mwenye kutegemewa. Imani hivyo, tarajia hivyo ndugu yangu Muislamu. Ndio namalizia hapa nikisema hapa tumemaliza na hii mambo manne katika wala albara ya kukana na mambo manne ya kuweza kushikamana nayo au kuweza kutekeleza utiifu wako. Hayo mambo manne. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kama kuna swali insha Allah namzidisha. Kama kuna swali insha Allah tutakuwa maswali mawili matatu.
Naam Sheikh, shukran shukran, barakallahu fik.
Fikum baraka.
Naam, kabla sijafungua line kwa sababu ya maswali, kuna ndugu yetu fulani ambaye ametuma message na swali lake, hebu nilisome.
Naam. Naam.
Anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Sheikh kwa darasa lako nzuri. Swali langu ni kwamba ikiwa nimetembelewa na wakwe zangu nyumbani kwangu, wanakuja na pombe zao, nifanyeje? Naam, mwisho wa swali.
Ikiwa umetembelewa na wakwe wana pombe, sasa mimi nifanyeje? Namba moja, utakuwa mwenye adabu kwa kuchagua maneno yaliyokuwa na ukarimu ndani yake. Na pili, sio kwamba uweze kucompromise au kuacha dini yako, maana yake utawakatalia, na ni kitu ambacho unapaswa kuambia kama ni mke wako, kama sio Muislamu anajua hivyo, na ni kitu ambacho kinapaswa kuheshimika hivyo. Nyumba yako haingii haramu, haingii pombe. Sasa ikiwa je, wakeo zangu wameingiza kwa nguvu, unatoa na wewe kwa nguvu. Mzee, nimewakosea adabu, haujakosea adabu. Kwanza waambie kwa vizuri kabisa, toweni kabisa, hakuna hapa, hakuna pombe. Hapa hakuna pombe. Kwa sababu ukiwakubalia pombe, asubuhi yake watakuletea kwaya za kanisani. Sasa unaweza kusema sasa huu ni msimamo mkali. Hapana, sio msimamo mkali. Qul ya ayyuhal kafirun, yani sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, ta'budu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi mwabudu mnaye mwabudu, wala ana aabidu ma abadtum, wala sintoabudu mnavyoabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtuabudu mnavyoabudu. Qala kilakum dinukum wala din, kila mmoja dini yake na dini yake. Sasa wewe dini yako mimi sitakuletea unachokipenda nyumba yako, na wewe usiniletee unachokipenda ndani ya nyumba yako. Nyumbani kwangu panatumika dini yangu mimi. Mimi ndio naweza nikazungumza hivyo, isipokuwa wewe utatumia njia iliyokuwa nzuri, iliyokuwa ya adabu, kama vile yani wewe Muislamu. Ikiwa sasa wanataka kufanya mambo ya nguvu, hapo ndio utawatoa kwa njia aina nyingine, lakini ole wako ujitahidi kumaliza hayo matatizo kwa njia ya hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati alhasana, yani uombe, yani ulingane kuna njia ya Mola wako na kwa hikma na mauidha aliyokuwa mema. Wallahu a'la wa a'lam. Kwa upande wangu mimi nasema usikubali kwa hali yoyote ile, lakini anza kuzuia hikma, uanze kutumia hikma. Wallahu a'la wa a'lam. La ta'ata lilmakhluq bi ma'siyati al-khaliq, hakuna utiifu kwa kiumbe ili kumuudhi muumba. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Na bila shaka ikiwa muulizaji amesema kwamba mashaallah amefurahi sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah. Basi inshallah nitafungua laini zote, mwenye na swali anaweza akauliza inshallah.
Barakallahu fikum. Sheikh Gari,
Naam.
kuna nilikuwa nataka Kitu kimoja ambacho nilisikia kwenye darsa ya shekhe wetu mzuri.
Subiri kwanza.
Naam.
Naam Sheikh, karibu tena. Samahani kwa hilo.
Nashukuru Sheikh. Ni kwa sababu kuna Sheikh alitoa darsa lizuri sana. Ilikuwa la mambo tuliyoandaliwa peponi, na kuna mama kutoka Belgika aliuliza swali, anauliza swali kwamba yani hizo neema zote ni kwa wanaume tu. Na akajibiwa kwamba Sheikh alijibu vizuri kabisa, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, isipokuwa tu ni kwamba dada alikuwa na dukuduku, kwa sababu naona utafikiri kuna sasa huenda Sheikh labda hakupagusia, ni kwamba yani neema yote imeandaliwa kwa wanaume na wanawake, ni wanaume na wanawake. Kuna neema kubwa ambayo wanawake watapewa peponi.
Naam, naam.
Neema ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya wanawake wa duniani kuwa wazuri mara zaidi sana kuliko hurul ain.
Naam.
Yani watakuwa kutokana na mema yao Mwenyezi Mungu atawafanya watakuwa wazuri mara zaidi kuliko nani? Kuliko hurul ain. Unaona? Sasa na kuna swala amekusudia kwamba ikiwa amekufa hajaolewa au mtu amekufa akaolewa na wanaume wawili, umeona? Na Sheikh alijibu vizuri sana akasema kwamba atakuwa na ule mke wa baadaye, lakini kuna wengine kwamba akiwa mwa wale kuna mwenye ana vitendo vizuri na huyu mwanamke ana vitendo vizuri, basi anaweza akachagua kuwa na mwanamke na mwanaume anayemtakaye. Pili, ikiwa amekufa hana mme, basi Mwenyezi Mungu atamjalia, atachagua katika watu, kwa sababu atakuwa kuna uzuri na wenyewe, atachagua anayemtaka mzuri peponi, Mwenyezi Mungu atampa. Maana wana wako na kheri nyingi zaidi sana wanawake, sio kwamba wanawake walikuwa kwamba ni wenye kufuata ziko kheri zaidi nyingi sana. Mmoja atakuwa mzuri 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 zaidi kutokana na vitendo vyake kuliko hurul ain mara nyingi zaidi. Inshallah ndio kwa kugusia kwa dada yetu wa Belgiki ananisikia, basi inshallah usikate tamaa, viko kheri nyingi zaidi sana, na Mungu aliandalia kheri, aliandalia kheri kwa yani mme na mwanaume na mwanamke wote wako na kheri mbili mbili inshallah. Wallahu a'la wa a'lam. Inshallah Sheikh, ndio ile tunataka kugusia.
Naam Sheikh, shukran, shukran, barakallahu fika kwa kuweka hilo jambo au hilo swali wazi kabisa.
Barakallahu fiik wa jazakallah.
Naam, naam. Nategemea kwamba ningependa kuwajulisha wewe na wengine ambao na shekhe ambao tuko kwenye line ni kwamba ikiwa kama tunaona kuna maswali kama hayo ambayo yakufahamika labda vizuri, si vibaya kutuandikia message na tukaliweka sawa sawa inshallah. Kama msimamizi wote ambaye atakuwa kwenye line wakati akaliweka sawa sawa hapo hapo, itakuwa ni jambo la kheri, kwa sababu sote tuko katika hali ya kufaidishana. Hakuna aliyekuwa mjuzi Mwenyezi Mungu peke yake. Naam. Naam.
Naam Sheikh, hakukosea isipokuwa mimi kwa sababu siko kwenye darasa direct, nilisikia nilisikiliza, ndio maana inshallah.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Naam, shukran.
Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe khair kabisa Sheikh, alitupeleka vizuri sana, Mungu amzidishie khair kabisa
Amina ya Rab. Naam. Basi line nitazifungua wazi, dakika chache ni kubaki inshallah.
inshallah.
Mwenye swali anaweza kauliza swali lake. Naam.
Wala vipi mimi?
Ça tombé. Là, je le vois. La poignée,
C'est quoi?
tu t'es mangé toi-même.
Non, c'est que parce
Essaie de te Ah, tu vois? C'est ça. Quand on ne fait pas attention, c'est ce qui arrive.
mais on l'a fait.
Ah ouais.
Tutazungumza kwenye simu baadaye.
Alaikum salam. Mama ametumika na nafikiri.
Ndio
Ah, okay.
Shekhe,
Naam Sheikh wangu.
mimi nasikia tu ni mayowe huko ya watu sasa, kwa hiyo nafikiri hakuna swali Sheikh.
Ndio naona kama vile maswali hamna, watu wamefahamu alhamdulillah. Nashukuru Sheikh.
Barakallahu fik. Jazakumullahu khair.
Hayakumullah.
Wewe ndio Sheikh.
Sheikh. Wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Sheikh Karorero bado yuko kwenye line.
Ndio bado yupo, anakusikiliza. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh ya Tungimana Isa.
Barakallahu fika Sheikh. Nasemaje Sheikh wetu?
Karibu.
Karibu tena Sheikh.
Barakallahu fika Sheikh, unashukuriwa kwa kazi umefanya, Allah akushie kila kheri.
Yote Sheikh wako.
Bwana, swala tu la haraka, lakini naweza kuwa na mada kidogo, ni swala lidogo tu linanisumbua.
Inshallah kama Mwenyezi Mungu atuwezesha kulijibu.
Kuna inshallah, kuna wakati kwa kusoma Qur'ani watu wanapenda kuitikia, kumwambia kuitika Allahu Akbar, mashaallah, makana katika janna, au wengine wanamtunza ambaye anasoma Qur'ani. Mambo kama vile hayo haiwezi kuwa ni bid'a au kuna ushahidi fulani wa kukataza kama inaruhusiwa katika dini yani.
Wallahi sikusikia kwa sababu kuna mayowe kidogo na sikufuatilia shangazi, sijui kama umefahamu hiyo swala ni.
Naam, swali lake anasema
Naam.
kuna baadhi ya watu Qur'ani inaposomwa wanakuwa kuna maneno ambayo wanakuwa wanayazungumza, zidna ya Rabbi, au vile wa masu wanavyozungumza hasa katika ile
Naam. Naam.
ile kaseti ya Sheikh
Abdul Basit.
nani Abdul Basit, mfano wake ule. Sasa anasema hiyo ni bid'a au vipi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allahumma amin. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha ili watu tuweze kufanya nini? Kuweze kufikiria. Ili tuweze kufanya nini? Kufikiria. Sio kwamba ni Qur'ani iko kwa ajili ya kunania kusherehesha kwa sababu ya sherehe, kwa sababu ya nini? Hapana. Kama katika sherehe, mfano kama zile zingine sherehe ni kwa sababu wanataka kufungue kitabu cha Mwenyezi Mungu, watu waziweke wenyewe sawa, wasije kumkosea Mwenyezi Mungu. Labda wanakuwa wamekusudia kwa hiyo, lakini kama wamekusudia kwamba ni katika tafrija, watu kuwafurahisha kwa Qur'ani. Qur'ani sio kwa sababu ya hivyo. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kwa maana hiki kitabu tumekikuteremshia wewe, yani Mtume Muhammad sallam na watu wake, kimebarikiwa ili wazingatie aya zake. Aya zake ni za kuzingatiwa, yani mtu unazitizama, unazisikiliza, unajipima, unajiosha, unajitafuta njia ya kujikwamua kutokana na madhambi, unatafuta njia ya kutoa mzigo ambao kwanza nafsi yako, akili yako, kutokana na nini? Na aya. Umeona? Na Qur'ani tena inakuwa shifa, inakuwa ni tiba, kama kwa ruqya shar'i, watu wanafanya ruqya shar'i, kuna wenye wanafanya ruqya shar'i, lakini sio kwamba wengi wanasema shar'i sio kwa shar'i. Haya, umeona? Na penyewe ni shifa. Na tena kana Qur'ani ni haya, ni maisha. Maisha vipi? Kwa nafsi ile iweze kufanya nini? Kupata uhai, yani kujiona ni wapi pale umekwenda vibaya, unaweza kuja vizuri. Lakini Qur'ani hii mambo ya unasikia nani haya kama nini, yote hayo yote hakuna. Yote hakuna. Kwa ushahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud amsomee sura, akasoma. Aliposoma akasoma, Mtume Muhammad hakuwa anasema kitu mpaka akafika kwenye aya alikuwa anasoma sura An-Nisa, fa kaifa idha ji'na bikulli ummati shahidi wa ji'naka bila ala haula'i shahida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa analia, alikuwa anasikia zile aya akalia.
Kufika hapa akamwambia kafa kafa kafa, inatosha inatosha inatosha. Lakini ile Abdullah ibn Mas'ud kumtizama Mtume akakuta amesharowana kwa sababu ya nini? Ya machozi. Qur'ani ya kutadabbar. So Qur'ani sio ya kuleta nani, kupiga mayowe, kufanya fujo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani inaposomwa basi mkaeni kimya na msikilize ili mpate kurehemewa. Kufanya jambo hilo kweli unakuwa unaleta ni, ukiwa utaliendelea unaifanya kwa kama ni kama kawaida, basi unaleta bid'a. Ama ukifanya kwa mara moja umetokea ni makosa, hiyo ni kosa miongoni mwa makosa, na inakuwa ni vizuri katika adabu ya Qur'an inaposomwa ni kukaa kimya na kusikiliza na kuweza kutadabbur, kusikiliza aya zake na kuweza kujitizama katika nafsi yako kuona umefanya makosa wapi. Ni ndio Qur'ani imejaliwa kwa sababu hiyo. Wallahu a'la wa a'lam. Ndugu yangu, Sheikh wangu, ikiwa nimepatia fa min Allah, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama nikiwa nimekosea basi kosa ni mimi mwenyewe. Na naomba Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe kwa makosa yangu na Waislamu pia. Barakallahu fikum.
Shukran Sheikh, barakallahu fik.
Jazakumullah khair.
Naam Sheikh Karorero, nafikiri swali la mwisho
Naam.
ndugu yetu anauliza swali kwamba alikuwa naomba kama itawezekana kumpa
Naam.
dalili kuhusu wanawake wa duniani watakaokuwa wazuri zaidi kuliko mahuru la aini, kama kuna aya au hadithi inaashiria hivyo.
Iko hadithi. Iko hadithi akitaka inshallah, iko hadithi akitaka naweza nikamtumia hiyo hadithi.
Allahu barak ya
Ya niambie tu penye nani, kama kuna nafasi nitamtumia hadithi. Kwa wakati huu sina hiyo hapa sasa, siwezi kutaka kuinukulu vibaya, lakini akitaka nitamtumia inshallah, au nitakupa wewe umtumie inshallah.
inshallah unaweza kanitumia mimi inshallah, baadaye nikamwagizia nayo baadaye inshallah.
Barakallahu fikum. Mwambie iko hadithi.
Naam.
Na hiyo hadithi mpaka inakusudia nasema kwamba mwanamke wa dunia kwa uzuri wake atakuwa anatizama saka yake na anaona ndani kana anaona nje kama anavyoona ndani inshallah.
Inshallah.
Na pili, kuna wengine wanawake wanakuwa na swali wanasema sasa kwa nini wanawake na wenyewe wasiwe na huru ain? Unaona? Huru ain hawezi kuwa na mwanamke kwa sababu yeye hakutenda matendo mema. Unaona? Yeye ameumbwa kwa sababu waliotenda matendo mema. Na huyo mwanamke anapaswa, kwa sababu mwanamke yeye sio kwamba ni mwanamke ni kheri duniani na akhera. Unaona bana? Sasa au manake ni kwa uaminifu, mwanamke hawezi kupata mtu mwingine ambaye hakuingia katika mtihani na kupasi mtihani. Mwanamke wa duniani sio wa kupatwa na mtu ambaye hakutenda matendo mema. Hapana, atapatwa na mtu katenda matendo mema, naye ndiyo Muislamu mwanadamu ambaye yupo insha Allah. Wallahu a'lam. Mshagargari
Naam Sheikh wangu.
nilikuwa nafikiri imekatika. Insha Allah.
Naona maswali yamekwisha, hakuna maswali upande wangu.
Insha Allah. Bas, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kundi letu ile kundi ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia nafasi ile kwa hasa na ametuandalia na hii msamaha na ajira iliyokuwa kubwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao Mwenyezi Mungu atakao warehemu, asitujalie katika watu ambao watakaofukuzwa katika rehema zao. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie mahujaji haji yao yaende salama, na tunaomba Mwenyezi Mungu kati yetu na sisi atukubalie vitendo tunavyotenda katika hizi nyakati za Dhulhijja ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda zaidi sana. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe ajira yake, asituweze kutunyima ajira yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik.
Fikum baraka.